Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ukisema utaje listi ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania ambao wana idadi ya kolabo nyingi sana kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, basi huwezi acha kumtaja Diamond Platnumz ambaye amekuwa kila siku akimiminika na wigo mpana wa kutengeneza kolabo nyingi sana. Kama ukikumbuka kolabo kama ya Mr Flavour kutoka Nigeria, Davido kutoka Nigeria pia na wasanii wengi sana ambao amewafanya kutoka Nigeria, lakini pia amesha kufanya kolabo za wasanii kutoka Marekani. Tunamtaja mtu kama Ne-Yo, namtaja mtu kama Omarion pia kutoka Marekani, Rick Ross pia ni mmoja wa watu ambao tayari Diamond amefanya naye collab. Sasa watu wengi sana, kama utakumbuka vizuri, tuliwahi kusikia kwamba Diamond alikuwa yuko busy kwa ajili ya kuitafuta collab ya Rihanna pamoja na Drake. Kama utakumbuka vizuri, ni kipindi cha nyuma iliwahi kutoka stories za namna hiyo, lakini this time around manager wa Diamond Platnumz Sallam SK ameweza kudhibitisha mpaka saa hizi ni kwamba wako kwenye mchakato wa kupata collab ya msanii mwingine kutoka Marekani. Unataka kujiuliza kwamba hiyo collab ni ya msanii gani? Sasa Sallam SK amesema tupo kwenye mazungumzo na Lil Wayne na ngoma ipo tayari ya kurekodi naye, atafanya na Diamond Platnumz, lakini kuhusu Rihanna na Drake bado. Hicho ndo ambacho amekisema Sallam SK, meneja wa Diamond, pale ambapo aliulizwa kwamba vipi kuhusu kolabo ya Rihanna pamoja na Drake ambazo Diamond aliahidi kufanya naye kolabo. Kwa hiyo kama ulikuwa unasubiri kolabo ya Rihanna pamoja na Drake, Sallam anakuambia bado bado, lakini sasa hizi wako kwenye mazungumzo na Lil Wayne na tayari wameshapata idea ya ngoma. Kwa hiyo anytime tusishangae tukasikia kolabo ya Mnyamwezi kuitwa Diamond Platnumz kutoka nyumbani Tanzania pamoja na Lil Wayne all the way kutoka Marekani, mmoja wa wasanii ambao wamefanya makubwa sana kwenye mziki huu ambao tunaenjoy nao saizi na kuendelea kusikiliza. Kwa upande wako unafikiri kolabo hiyo ya Diamond pamoja na Lil Wayne itakuwaje na utaipa max ngapi pale ambapo itatoka? Lakini pia itatusaidia kuzidi kutupa nafasi wa Tanzania kuweza kufahamika duniani kote kutokana na mziki ambao tunaufanya. Dondosha komenti yako hapo chini, tutaruka nayo kuweza kujua kile ambacho unakifikiria.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.